Ikiwa bado tupo katika maadhimisho ya Wiki ya Mtoto wa Afrika ambayo huadhimishwa kila ifikapo tarehe 16 Juni ya kila mwaka, taasisi mbalimbali zinazohusu haki za wanawake na watoto na wanaharakati wa kupinga vitendo vya udhalilishaji visiwani Zanzibar, ikiwemo Chama cha Waandishi wa Habari Wanawake, wamekuwa wakitumia wiki hii kuzungumzia masuala mbalimbali yanayohusu wanawake na watoto kwa lengo la kujua changamoto zinazowapata na njia sahihi ya kuweza kuzitatua. Ni athari gani anayoipata mtoto anapotumia usafiri wa bodaboda? Usafiri wa bodaboda umekuwa ukitumiwa na watu wengi hasa mjini na maeneo mengine ndani ya Zanzibar. Bodaboda ni usafiri wa haraka na hauna foleni. Usafiri huu umekuwa ukitumiwa sana kwa wazazi na walezi kwa ajili ya kuwapeleka watoto na kuwarudisha maskulini. Je, kuna athari yoyote inayopatikana kiafya endapo mtoto atatumia usafiri wa bodaboda kwa muda mrefu? Hatari kubwa iliyopo hapa inaonyesha ni athari ya mfumo mzima wa macho, huathiri mapafu kutokana na upepo. Pamoja na majani hupelekea athari kwenye mwendo. Uoni hafifu au upofu huharibu presha ya kawaida ya jicho na kusababisha maumivu ya kichwa.
Kuna swala zima la maradhi ya ngozi. Kama mtu ana maradhi ya ngozi, na wakati mwingine wapanda bodaboda wetu wana kile kizibao kile, sijui kama kinafuliwa tokea asubuhi mpaka jioni, kifika kinapachikwa, kesho kinawekwa tena. Unamweka mtoto mmoja mbele, mtoto mmoja kampangatia nyuma, kile kizibao kinamtachi. Kwa hivyo kama mwenye bodaboda ana maradhi ya ngozi, hapo ni kusababisha maradhi ya ngozi kwa hawa watoto wetu. Watoto wanapakiwa kwenye bodaboda mwendo mkubwa, spidi kubwa, wakati mwingine wanapata vikohozi, watoto wanapata macho, upepo, mavumbi. Watoto wetu wanakuwa hawana ile kontroli, hawana ule udhibiti wa matatizo yaliyopo, hawezi kujidefend.
Athari nyingine ambayo huipata mtoto anapotumia usafiri wa bodaboda, kwanza huharibu mfumo mzima wa elimu kwa kumfanya mwanafunzi kupoteza masomo kutokana na kuathirika kisaikolojia.
Ajali ambazo zinatokea kwenye mapikipiki, maradhi wanayoyapata watoto kwa kiasi kikubwa sana inaathiri utaratibu wao wa masomo. Kwanza siku ambazo wanazoumwa kulala nyumbani, manake anakosa elimu pale, na baada ya kupoa kutoka hospitali kurudi nyumbani atachukua siku ngapi? Na kisaikolojia pia, kiakili ameathirika kiasi gani yule mtoto na ajali ambayo imetokezea au tatizo ambalo limempata. Kaenda hospitali kalala, kaona mambo mengi, kaona vitisho vingi, kaona shindano, kaona madripu, kaona mtoto huyu anatiwa damu, kaona mtoto huyu anatiwa POP, kama hakutiwa yeye huyu ana POP. Atafikiria siku ngapi mtoto yale mambo ataka anayafikiri siku ngapi mpaka aweze ku recover, aweze kurudi hali yake ya kawaida, and then aweze ku cope na masomo yake. Kwa hivyo nasema kwamba watoto na maradhi inaathiri kisaikolojia na inaathiri mfumo wao wa masomo.
Ulinzi na usalama kwa mwanafunzi ni jukumu linaloanzia kwa wazazi na walezi pamoja na walimu. Je, wazazi, walezi na walimu wanahakikisha vipi usalama wa watoto wao wanapotumia usafiri wa bodaboda?
Kwa usalama wa mtoto ni vizuri zaidi mwenyewe kuja na kuhakikisha kwamba anakuja, anamleta mwanawe na kumrudisha, au gari ya pamoja kama bus school, ushanifahamu, unamlipia mtoto kwa ajili ya kuchukuliwa asubuhi na kurejeshwa, ushanifahamu eh? Lakini kwa hawa ambao mtu anajiona yuko bize kupita kiasi na kuaminisha kwamba bodaboda, kuna changamoto nyingi. Kuna changamoto ambazo watu wanazungumza, hiyo udhalilishaji inaweza kutokea, sawa, lakini vile vile usalama wa mtoto, na hili ni muhimu sana. Ushanifahamu, mzazi, kila mzazi ajali zaidi usalama wa mwanawe. Kwa hiyo ni vizuri kuomba dakika 5 hadi 10 kazini, ukaja ukamchukua mtoto ukamrejesha nyumbani, alafu baadaye ukarudi kazini. Ndio kusema bwana bodaboda, hebu kanchukulie mtoto. Unaaminishaje kutoka Kidutani mpaka kwako, kama ni Mwembe Tanga, kama ni Kiboje, kama ni wapi? Haya masafa kutoka skuli mpaka je hapa katikati, ushanifahamu? Unaaminisha nini kinaweza kutokea?
Kwanza wenye mabodaboda wengi hawajatulia. Kuwapandisha watoto bodaboda kama tunawahatarisha maisha yao kwa kweli.
Na usalama wao. Wazee wanachukulia ni rahisi tu kwao, mtu anampa mwenye bodaboda ampeleke kamchukue basi, lakini haangalii mbele hatari yake itatokezea nini. Udhalilishaji umo umo, ajali umo umo. Ukiangalia vyanzo vya ajali sasa hivi bodaboda ndo zinachangia kwa kweli, zinakamata namba. Kwa unamchukua mtoto unampa mwenye bodaboda ampeleke skuli, alafu wewe hata habari huna, kamchukue skuli habari huna, hujui limemtokezea nini. Na tukiangalia wenye bodaboda wengi hajatulia, si rahisi akishamtokezea la kumtokezea wewe akakutafuta. Hauwezi kujua akamfikisha mazingira salama, anaweza akampeleka huko safari nyingine anazozijua yeye akamfanyia la kumfanya. Sisi tunajua mtoto hajaja, kumbe mwenye bodaboda na yeye anaweza akategea mpaka sasa kutoka, anamrudisha. Alafu wazee sio wafuatiliaji, kama mwanangu jamani kafika au vipi, huwezi kujua pakati kimetokezea nini.
Kuhusu swala la kama mimi mwanangu kumweka kwenye bodaboda anipeleke skuli, hicho kitendo yani sikifanya hata siku moja, kwa sababu tukitizama bodaboda wenye akili zao, wenye nguvu zao wanapata mitihani mikubwa mikubwa. Sikwambii mtoto mdogo, yeye ukishamweka, kwa maana mimi sitowaaminisha sasa kufanya hicho kitu kwa kutokana na hivi vitendo vya udhalilishaji. Pengine nampeleka mwanangu hospitali wapi skuli kwa bodaboda, mimi naenda zangu kazini, nakuja sikia mwanangu katupwa pengine bungi huko, itakuwa ni kosa langu mimi. Bora niache yangu nichelewe popote, nimsindikize mwanangu mpaka nimehakikisha ashafika skuli, baadaye nirudi nifanye kazi zangu. Kitendo cha kumpakia kwenye bodaboda kwangu mimi napingana nacho.
Tunapomwambia aje kumchukua kwa bodaboda, binadamu mtu kama mimi nitakuwa na wasiwasi, mwanangu kutokana na hali ya bodaboda, sijui hata kama atafika salama. Kwa hiyo nitakuwa na mzunguko mkubwa wa mawazo, lakini nitapofika mwenyewe nikaja nikamchukua na nikaenda naye nyumbani, basi wenyewe tunaenda tunaingia katika gari na tunafika salama, tunafanya pirika nyingine. Kwa hiyo kama mimi ni mzazi na wazazi wengine nawahusia waje kuwachukua watoto wao wenyewe, waache muda. Hata kama mtu unafanya kazi, basi uage muda wa kazi, ukifika unaaga kidogo, unakuja kumchukua na mtoto unamrudisha nyumbani, basi inaenda hali kama kawaida, kwa sababu mambo mengi sasa hivi udhalilishaji wa kila aina. Hata mwenye bodaboda anaweza kumdhalilisha mtoto. Wangapi hapa tunasikia bodaboda wanakodi, matokeo yake watu wazima kama si na wanafanyishwa utendo wa kudhalilishaji. Kwa hiyo sio vizuri, tuje kuwachukua watoto kwa usalama wetu ili tuendelee majukumu mengine.
Bodaboda kwa sababu unawapakia watoto watatu kwa shilingi 500 kutoka Fuoni unawaleta mjini. Na kwa nini wanafanya hivyo? Hawana abiria wa kuwachukua bodaboda, zimekuwa nyingi kupita kiasi, hata abiria wenyewe hawapo kupanda watu wazima. Utaona pelelezo mara nyingi wanapanda wanawake na watoto. Watu wazima wenye akili zao hawapandi bodaboda, ila kwa dharura sana mtu abiria anakimbilia bandarini, labda ndio inakuwa hivyo. Sasa haya ni mapungufu makubwa yanasababishwa na serikali, na wakumlaumu kwanza mkuu wa mkoa, kwa sababu trendi nzima ya traffic chaos kubwa iko mjini, pamoja na mkurugenzi wa usafiri, lakini mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya hatoki. Je, wanawajibika vipi? Wanayashughulikia vipi wao haya kama watawala wanaomwakilisha rais? Tuna ugonjwa sasa hivi, tunangoja kila kitu aseme rais, na tukifanya tunasema kama alivyosema rais, sio kama ninavyosema mie mkuu wa mkoa, nina dhamana, wajibu wangu huu kufanya. Hayo ni mapungufu ya uendeshaji. Kwa hivyo hichi kitu kinataka kikawe kitizamwe sana, kiandaliwe utaratibu kupitia ofisi ya mkuu mkoa na idara ya usafiri waushughulikia mkoa huo. Hata vituo vya kusimamia gari, bodaboda viko ovyo kabisa, vimesambaa kila mahali, hapajulikani. Kwa hivyo haya ni mambo in fact management ya idara ya usafiri na mkuu wa mkoa na mkuu wa wilaya wa mjini wanawajibika 120% wao ndio wanaoshughulika swala hilo.
Baada ya malalamiko yote hayo, tumezungumza na madereva wa bodaboda na dereva wa basi ya skuli ambao hupewa jukumu la kuwapeleka na kuwarudisha watoto. Nao wamekuwa na maoni gani kuhusiana na suala hili?
Bodaboda anapowaleta wanafunzi hapa, kwanza unakuta yule mwanafunzi tangu anaanzishwa skuli mwaka wa kwanza anaanza kuletwa na bodaboda. Bodaboda akifika tu hapa anamweka, yeye anageuza, anaondoka. Yule mzazi hamjui mwalimu wa yule mwanafunzi mpaka anafikia kumaliza miaka miwili. Unaona eh? Hamjui mwalimu.
Kwanza swala hilo. Alafu vile vile unakuta anapakiwa, unaweza kukuta watoto wamepakiwa wanne watano hapa. Yaani ile bodaboda ikiondoka tu hapa, ikigusa barabara, ikitembea kidogo tu, unakuta wale waliopakiwa mbele wote washalala. Wale wa nyuma nao washalala, unamkuta mwenye bodaboda akawatia mkono hivi kwa nyuma huko. Aendesha kwa mkono mmoja tu. Anaona labda akikodi bodaboda kwa mwanawe ndo anaona ile kama ni ufahari au vipi, kutapakiwe peke yake kwenye bodaboda, hataki angae kwenye school bus, unaona. Lakini unakuta school bus unampakia mtoto hapa, unamrejesha salama, unamleta salama, unaona. Then imetokea emergency, unajulikana wewe ndio school bus hapa. Tofauti na bodaboda yani. Maana bodaboda humjui baadaye umkamate wapi. Hata ikawa bodaboda yako rasmi, lakini mwisho wa siku hujui umkamate wapi itapotokea swala lolote.
Mara nyingi tu watu wanafanya summarization tu kwa bwana bodaboda labda wanabaka bodaboda wanafanya, ushafahamu, eh? Lakini inakuwa sio sahihi. Of course ndani yake mna watu watiifu, una watu labda hamsa salawati, lakini sasa kijamii tayari tushajengeka ile picha kwamba labda bodaboda wako hivyo wako hivyo. So ile inakuwa ni jukumu lako wewe mzazi. Kabla hujamconnect mtoto wako na dereva, kwanza lazima upate kujua so mvutaji wa mabangi labda vinywaji, ushanielewa, labda hana history nyuma mbaya kwamba labda ashai kufungwa ashai kunini, kwa sababu huwezi jua, unaweza ukamwamini ukampa mtoto wako then yeye akafanya vitu vingine tofauti. So ili linabaki kuwa ni jukumu lako wewe. Mtoto kama mtoto, yeye anajua bwana huyu ndo baba kaniconnect naye au bimaza kani connect naye, mimi namwamini. Lakini wewe mzazi tu kwamba bwana basi labda umempakia mzazi hapa mpaka sehemu fulani, basi na mwanangu nipelekee, sio kitu kizuri. Kwa hiyo haina maana kwamba wote ndo wako na shida, lakini mzazi ndo future yako. Unaweza ukamharibia mtoto mustakabali wake wa maisha. Kitu kama kesi zinatokea nyingi tu, so ni vizuri mzazi kama mzazi akapata taarifa sahihi, bodaboda anakaa wapi, labda yuko vipi, kijiwe chake kipi. So kumpa namba ya simu tu njoo nichukulie mtoto wangu, nahisi sio kitu kizuri. Dunia sasa inavyoenda kidogo imebadilika sana.
Bodaboda sisi kuwa tunapewa wanafunzi kuwarudisha ama kuwapeleka makwao, mimi nahisi ni hali ambayo ni nzuri kwa namna moja, kwa sababu ya kwanza inatoa ajira kwa hao bodaboda wenyewe, kwa sababu yule haendi bure, lakini vile vile inampa fursa hata mzazi naye kwenda na mambo yake, kwa sababu hakuna mzazi ambaye anaweza kufanya vitu vili kwa wakati mmoja, vitu vingi kwa wakati mmoja. Ina maana mtoto umempeleka skuli ama shule, bado yeye anahitaji take care baada ya kutoka skuli au wakati anakwenda skuli. Na vile vile mzazi ana majukumu ya kwenda kazini, kwenda kuhudumia familia. Kwa hiyo ina maana mzee inampa fursa yeye kwenda kufanya mambo yake. Upande wangu mimi ninapokabidhiwa mwanafunzi ili nihakikishe anakwenda salama, kwanza kama kutakubidi kuna helmet ya mtoto itabidi avae. Lakini vile vile nitatakiwa mimi mwenyewe driver nimemtekea vipi, kwa maana kama nimemweka mbele au nimemweka nyuma, nimehakikisha kama kutakuwa kuna uwezekano wa kumsababisha akagusa kwenye skani huku, kuimiliki kabisa, kumwambia mtoto kamata vizuri, basi hiyo ndo best way. Lakini vile vile kama ingelikuwa tuko katika zile developing country, nchi ambazo zimepiga hatua, tungempiga mkanda kabisa mtoto tukamwattach kama mkanda belt ile, kama vile uko kwenye gari akawa tayari ametaipiwa kwa ile belt. Lakini sasa kutokana na mazingira yetu tunafanya kazi kilocal kidogo, kwa hiyo inabidi mtoto unamhakikisha kwamba akakukamata au wewe umemshika au mtoto kashikilia vizuri ile pikipiki. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu ninapopewa mwanafunzi kama yule pale, kwanza namhakikisha amenikamata vizuri au nimemkamata vizuri au amekamata pikipiki vizuri. Lakini vile vile nampa helmet ambayo ni kofia ngumu kwa Kiswahili fasaha, nasema akiwa amevaa. Cha tatu vile vile nahakikisha amefika kwao. Kwa maana pale mahali ambapo amefika mimi ndo unapo ameambiwa huyu mpeleke nyumba fulani, na mimi mwenyewe nagonga namkabidhisha, nahakikisha hajasahau kitu kwenye pikipiki yangu, namhakikisha hajadondosha kitu njiani, hapo namkabidhi kwa wazazi wake. Hiyo ndio njia yangu moja ya kuhakikisha. Hali ya hewa wakati mwingine inakuwa iko rough, maana siku nyingine kunakuwa kuna strong wind, wanasema upepo mkali. Lakini baadhi ya siku kunakuwa hakuna upepo. Kwa hiyo kunapokuwa kuna upepo mkali wa macho kweli, mtoto wakati mwingine anakuwa analala. Sasa hii kulala hii ndio changamoto nzito zaidi, kwa sababu kulala ni kitendo cha mwanadamu kuweza kureact na hali ile. Kwa hiyo sasa vipi utaweza kumfanya react? Inabidi mtoto ana tekniki nyingi za kumfanya na yeye asilale. Kwa mfano unaweza ukamsaidia labda kwa kumpa pipi, ukamsaidia ukampa pipi, au ukacheza cheza naye, au ukaimba imba naye kuhakikisha yule mtoto yuko mazingira salama kabisa. Kwa hiyo kuna plani nyingi za kuhakikisha mtoto anakuwa salama, lakini best way Kama anakuwa anasinzia, unampa pipi, unampa peremende, unampa biskuti, au unacheza cheza naye, unasema sema naye, unamuuliza masuala ya hapa na pale. Kwa mfano kama mwanafunzi unamuuliza unasoma darasa la ngapi, leo mwalimu kakwambia vipi, umejibu vipi. Lengo ni kuhakikisha yule mtoto halali. Kwa hiyo hiyo ndio njia ambazo tunakuwa tunatumia katika kuhakikisha mtoto anakuwa yuko safe.
Utofauti kati ya usafiri wa maringi mawili baina ya bodaboda na mzazi mwenyewe kama ana usafiri wake binafsi wa maringi mawili. Mimi niseme tu kwamba safiri hizi zina tofauti kuu mbili. Kwanza, yule bodaboda hawezi kuendesha kwa usalama zaidi kama ukimkabidhi mtoto wako, sababu kwanza yeye yuko kwenye biashara, kwa hiyo unakuta anaangalia zaidi maslahi yake. Unaweza ukamkabidhi mtoto lakini akawa anaenda mwendo mkubwa zaidi ili kuwahi biashara yake nyingine. Lakini mzazi kama mzazi, kama ana usafiri wake binafsi wa maringi mawili, kwanza anaendesha kwa uangalifu, kwa sababu kwanza ana uchungu na ule mtoto, na pili ana uchungu pia na chombo chake. Kwa hivyo ni vitu viwili tofauti. Kwa ushauri wangu, mimi ningeushauri tu wazazi kwa wale ambao wanatumia usafiri wa bodaboda, sio kama na ugomvi labda na bodaboda, la hapana, lakini kwa ajili ya usalama, kutokana na barabara zetu kwanza ni finyu. Barabara hiyo hiyo inapitisha magari ya maringi manne, inapitisha usafiri wa maringi mawili, unapitisha waendesha baiskeli, unapitisha waenda kwa miguu. Kwa hiyo makwama humo humo. Kwa hiyo tunaona kwamba ni hatari ambayo kwamba madereva wengi pia wa bodaboda hawana leseni, wengine hawana hata ile elimu ya usalama wa barabarani. Kwa hiyo hata tunaona kwamba kuna hatari kubwa kwa waendesha bodaboda kukabidhiwa na watoto. Mimi ningeushauri kwamba kama kuna school bus watumie zile school bus, au kama kuna gari ya kushare wa share, au kama una mzazi, kama mzazi una muda wako na una chombo cha usafiri wa maringi mawili, si tatizo ukimchukua mwanao wewe peke yako.
Wanaharakati mbalimbali wa kupinga vitendo vya udhalilishaji nao wameliona suala hili na kulikemea, pamoja na kueleza hatua wanazozichukua kwa kuitaka serikali kupitia Wizara ya Elimu kufuatilia suala hili kiundani na kulitafutia ufumbuzi.
Huu usafiri wa bodaboda kwa wanafunzi au watoto una viashiria vya hatari. Kwa hiyo sisi kwa upande wetu tumeandika barua na tumo kwenye mchakato wa kuipeleka barua hii Wizara ya Elimu, ambapo kubwa sisi tumeliona kwamba tunaitaka Wizara ya Elimu ikemee au ikataze kabisa suala la wanafunzi wa shule kupakiwa kwenye mabodaboda, kwa sababu ni hatari kwanza kwa usalama wao majiani mle, lakini pia wengi wa wafanya bodaboda si watu waaminifu, na haya yanajitokeza sana. Papo juzi tu tumepokea kesi kutoka Kisauni kwamba mwenye bodaboda amefanya matukio matatu kwa siku moja. Kwanza amemfanyia vitendo vya kumpora simu mama mmoja, lakini baadaye pia akamchukua mtoto wa miaka 14 na kuwa na nia kwenda kumtenda vitendo vya udhalilishaji, lakini kwa bahati nzuri ile mtoto aliweza kuchupa. Lakini pia vitendo vingine akamfanyia mtoto mwingine ambaye huyu alimkamata Kisauni huko na kuweza kufanyia hivi vitendo vya udhalilishaji. Kwa hiyo tunaona ni jinsi gani haya mabodaboda yanaathiri au yana viashiria vya hatari. Lakini pia kwa upande wetu sisi wanaharakati tumeshapokea kesi nyingi za walimu wakuu ambao wanasema asubuhi wanakaa pale kwenye skuli ili kupokea wale wanafunzi, na wanafunzi wengi wanapelekwa kwa usafiri wa bodaboda, na usafiri ambao wale wanafunzi wanapakiwa peke yao. Kama ni mzazi au mlezi, kwa nini yeye asipande hilo bodaboda akampakia na mtoto wake kumpeleka shule? Lakini matokeo yake anampakia mtoto. Wakati mwingine bodaboda moja linapakia watoto watatu. Wakati mwingine anapanda mtoto peke yake na anakotoka pengine ni mbali. Kwa hiyo mle kupita tu barabarani na magari na usafiri wa bodaboda pekee ni hatari.
Kuhusu usafiri wa bodaboda. Hii kwanza ni hatari kwa mtoto, la pili ni udhalilishaji. Utamuona baba anakwenda kituo cha bodaboda, anawapakiza wanawe watatu kwenye bodaboda moja, alafu anaambia wapeleke tu skuli ya Kidutani au wapeleke skuli yoyote. Bodaboda yule hamjui hata historia yake. Yeye bodaboda yule anamuona tu kituoni, anasubutu kuchukua wanawe watatu wanne akawapakiza kwenye bodaboda. Wazazi, hii ni hatari. Hatari ya kwanza, chombo kile cha maringi mawili na watoto wenyewe watatu, na kama tunavyoelewa mjini magari yamejaa, magari yamekuwa mengi kuliko sie watu. Kwa hiyo iwapo atapata ajali, watoto wale wote wataondoka, watoto wale wote watakuwa walemavu. Licha ya kuwa watoto walemavu na kuondoka, pia kuna hili suala za ulalishaji, kwa sababu yule baba unompa wale watoto humjui yukoje.
Kwa hiyo baba yule watoto anaweza akachukua akapeleka nyumbani kwake na akadhalilisha. Wewe unasubiri watoto warudi, tayari watoto washadhalilishwa kwenye jumba bovu, wameachwa huko huko. Kwa hiyo wazazi, jitahidini mnapopeleka watoto, jitahidini muwape watu maalumu, jitahidini hasa muwapeleke wenyewe, muhakikishe hasa huyu mtoto tayari amefika shule, wewe ndio unaenda na safari zako, sio mtoto muagize tu kama unapopoa embe.
Miongoni mwa haki anazotakiwa kupata mtoto ni afya bora, elimu, ulinzi na usalama. Ni jukumu la kwetu sote kuhakikisha mtoto anapata haki zote zinazostahiki kwa kushirikiana na taasisi mbalimbali ikiwemo Chama cha Waandishi wa Habari Wanawake Zanzibar TAMWA kuendelea kusimamia na kutetea haki zote za wanawake na watoto, pamoja na serikali kutafuta mbinu mbadala ili kupunguza vitendo vya udhalilishaji pamoja na kuepusha watoto kutumia usafiri wa bodaboda ili kulinda na kuhifadhi usalama wa mtoto kwenye masuala yote yanayohusu haki zake. Mtazamaji wa Zinjibartv, je, una maoni gani kuhusiana na usafiri huu wa bodaboda kwa mwanafunzi? Tuandikie maoni yako hapo chini, kisha usisahau kulike, kushare, kucomment pamoja na kusubscribe. Safia Hussein, Zinjibartv, fahari ya Zanzibar.